Tofauti.
Yeah.
Kabisa, yani ile wale ni wanaume wanapambana. Taarifa nyingine, uongozi wa klabu ya Juventus imethibitisha kuwa kocha wao Maurizio Sarri anasumbuliwa na pneumonia na ripoti zimethibitisha kuwa mapafu yake yapo katika hali mbaya sana na Sarri huenda akakosa mchezo wa kwanza wa Serie A siku ya Jumamosi dhidi ya Parma. Ikiwa kama hivyo, huu ni ugonjwa ambao unamwandama kocha wa Juventus.
Labda ni sababu ya nini? Ya vile vitu vyetu moshi ule nini?
Na hapa nilihitaji nipate ufafanuzi kutoka kwa daktari, na hapa nina daktari ambaye atatujuza kidogo. Lakini kwanza tumevamiwa kidogo. Sio kuvamiwa kwa shari, hapana, kwa heli. Pascal Fadhili KH, hebu niambie.
Shwari, inakuwaje?
Shwari, umetoka wapi sasa hizi jioni jioni?
Saizi hapa nilikuwa maeneo fulani katika harakati za kuwekeza.
Katika uwekezaji.
Nilikuwa kuangalia maeneo mapya.
Hebu tuambie sasa katika harakati za uwekezaji hakuna ndondo huko leo tuona ili tujuze.
Ndondo sijaona.
Siku hizi umetutenga bana, tupi ndondo ndondo zile.
Siku hizi waumini wanazingua
Hata ligi zile za njiwa hamna.
ligi za njiwa kwenye banga lile.
Sawa bana KH, mimi nikushukuru maana umeamua kutusalimia kivingine. Na ni kama tulivyozungumzia kuhusu ugonjwa huu ambao unamwandama Maurizio Sarri, nimezungumza na Dr. Alex ili atuambie huu ugonjwa huu unasababishwa na nini au unasababishwa na swala zima la uvutaji wa sigara, maana yeye kwa siku anavuta pakti ngapi?
Ah, yule jamaa alikuwa ni hatari. Yule jamaa alikuwa ni hatari yule.
Anavuta jamaa, anavuta kweli kweli.
Basi hebu tupate ufafanuzi kutoka kwa daktari.
Mimi naitwa Daktari Alex Andrea, naandaa vipindi vya afya vya Radio Joy. Ugonjwa wa pneumonia, ila kwa lugha rahisi wanaita kichomi, lugha ya Kiswahili, kunakuwa na maambukizi kwenye mapafu, na sababu ziko nyingi. Moja, inaweza kuwa imesababishwa na vimelea vya bakteria vikasababisha mtu akapata kichomi, lakini inaweza katokea ukapata magonjwa nyemelezi kwa sababu ya ukiwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, pia ukapata kichomi. Unaweza ukawa na ugonjwa wa kichomi kwa sababu ya fungus wakasababisha nini kichomi, lakini unaweza ukapata kichomi kinachotokana na kuwepo hospitali, wanaita hospital acquired pneumonia. Sababu ziko nyingi, lakini pia kuna vimelea vya virusi virus. Wapo virus wa aina mbalimbali tu, sio wale wa ukimwi tu, hata virus wengine wanaweza kapelekea mtu akapata ugonjwa wa kichomi. Kwa hivyo kwa kifupi tu niseme kwamba kichomi kinasababishwa na sababu nyingi tu. Wale wanaovuta sigara mara nyingi huwa wanakuwa kwenye hatari ya kuugua saratani ya mapafu ambayo inatokana na kuvuta sigara kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama unavuta sigara kwa muda mrefu unakuwa kwenye hatari ya kuugua saratani ya mapafu.
Umemsikiliza daktari na nadhani ni vitu viwili tofauti kama ulivyomsikia kuelezea kwamba uvutaji wa sigara unapelekea saratani ya mapafu na huu ugonjwa ambao anaugua ni kichomi.
Yeah. Yeah.
Mzungu na kichomi.
Yeah, of course kuna baridi.
Si binadamu lakini
Alafu pia kuna baridi kule. Kwa hiyo sio mbaya, tushangae.
Mimi sijasema kwamba sio binadamu.
Yeah, kuna baridi pia.
Mimi nimesema tu mzungu na kichomi.
Yeah, kuna baridi pia.
Nadhani msikilizaji amepata ufafanuzi, maana wengine kwao wanafikiria labda ni kwa sababu ya fegi zile anazopiga ama inakuwaje.
sigara.
Basi tuachane na hiyo, tuangalie taarifa nyingine ambapo klabu ya Barcelona sasa hivi inaandamwa na majeruhi. Alianza Messi, amefuata Suarez, sasa ni Dembele.
I say, na ni kitu ambacho kinawaumiza sana akili Barcelona. Na